Katika ukumbi huu wa Haidari Plaza ambapo utaweza kuyapata mengi kuhusiana na mdahalo ambao umeandaliwa na taasisi ya Mwalimu Nyerere, ambapo kwa hakika utaweza kuelewa nini taasisi hiyo imeandaa katika kuzungumzia umuhimu wa kujadili mambo muhimu katika rasimu ya katiba iliyopendekezwa. Viongozi mbalimbali ambao wameshiriki katika mdahalo huu, kama matangazo mbalimbali yamekujia wewe mpenzi mtazamaji wa ITV na hali kadhalika msikilizaji wa Radio 1, kwamba wale waliokuwa makamishna katika tume ya Jaji Warioba ndio watakaoweza kutoa maelezo mbalimbali yanayohusiana na umuhimu wa kujadili mambo muhimu ya rasimu ya katiba iliyopendekezwa. Ili uweze kupata mengi, tutakuwa na mwenyekiti ambaye pia ndio mshereheshaji katika sherehe hizi. Huyu ni Hamza Kasongo na yeye ana mwenyekiti mwenza naye ni Saidi Kubenea. Sasa ili tuweze kufahamu yale yaliyojiri, tujiunge na mwenyekiti wa mdahalo ambaye ni Bwana Hamza Kasongo ili kuendelea na yaliyomo. Kwako Hamza Kasongo.
Asante sana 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 Wilfred Masako. Kama mlivyokushakaribishwa watazamaji wa ITV na wasikilizaji wa Radio 1 na nyinyi wote ambao tunawashukuru sana kwa kupata muda kuja kufuatilia huu mdahalo ambao kama mlivyoelezwa kwamba ni umeandaliwa na taasisi ya Mwalimu Julius Nyerere kuzungumza mambo yaliyopendekezwa katika katiba kutokana na bunge maalum lililokwisha hivi karibuni. Kama alivyosema basi, na ili tusipoteze muda tutamkaribisha kwanza Mzee Joseph Butiku ili yeye kuja kufungua na kutoa madhumuni hasa ya mdahalo huu, na kisha tutamkaribisha aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kutafuta mawazo fikra za watu, jaji mstaafu Joseph Warioba, ambaye yeye ndio atatoa mada kuu, na wale wengine mnao waona hapo mbele yenu, Humphrey Polepole kule ambaye kuna Profesa Mwasige Baregu, na hapa kutoka Zanzibar ni Ali Awad Said. Wao watafafanua tu katika yale mambo ambayo hayakujitokeza. Na nyinyi basi leo kazi yenu hapa kama atakavyosema sio kulumbana, isipokuwa kama yale yaliyoelezwa aidha na msemaji wa mada kuu Joseph Warioba au wasemaji wengine, ni wewe kuuliza ili upate ufafanuzi, kwa sababu kuelewa kwako ndio kunaweza kukuongoza katika kupiga kura. Wasemaji wengine watakapofika vile vile utapata fursa ya kuwatambulisha, lakini kwa hivi sasa, kwa heshima na taadhima, namkaribisha Joseph Butiku. Ile zote ile kwamba nadhani ya spika hii.
Habari za mchana, hamjambo wote. Kazi yangu ndogo. Safari hii tuko hapa kama Watanzania, raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makundi yetu yalikwisha, tume tulimaliza kazi yetu. Bunge maalumu la katiba lilimaliza kazi yake. Wanasema hayau yamekuwaje? Wanasemaje? Hayau ya sasa yamekuja kwetu, yamekuja kwetu wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama taasisi yenu ya Mwalimu Nyerere, lengo lake ni amani, umoja na maendeleo yenye maslahi kwetu wote. Safari hii kama ile iliyopita, tumeona ni vema tukatoa nafasi hii ili tuanze utaratibu huu wa wananchi kupitia katiba inayopendekezwa ili kuona ndani ya katiba hiyo kama yale ambayo tuliombwa kuchangia katika awamu mbili kubwa. Ya kwanza tuliulizwa toeni maoni, kwa sababu safari hii katiba mnatunga ninyi wananchi. Kwa hiyo tukapewa nafasi na tume ilipita wakati huo chini ya ndugu Warioba ikakusanya maoni yenu wananchi, ninyi mliomo humu na wale mnaonisikiliza. Awamu ya pili ilikuwa kutokana na maoni hayo itengenezwe rasimu ya katiba ambayo ingerudishwa kwenu ninyi mliopo hapa na wote mlioko huko nje, lakini ijadiliwe na katika mabaraza ya katiba ambayo wajumbe wake mmewachagua ninyi kutokana na vijiji vyenu, lakini mwisho walitoka kwenye kata wane wane. Hayo nayo kazi nayo ikafanyika, mabaraza yakakaa. Mimi nakumbuka wakina mama wengine na watoto mgongoni, wazee, mapadri, mashehe walifanya hiyo kazi. Kazi hii karudi kwa ndugu Warioba, akaitazama, ikatoa rasimu ya pili ambayo ilipokamilika ilikwenda kwa rais na baadaye ikaenda katika bunge lililoundwa kwa mujibu wa utaratibu, bunge maalum la katiba. Na huko mnajua wao walikuwa na kazi ya kutazama, na wakati wote tunafanya kazi hiyo, wote tulishiriki, tangu viongozi wa juu mpaka chini, wote tulishiriki. Rais wetu alishiriki na viongozi wengine wote walishiriki na kushirikishwa. Basi hiyo kazi imefanyika, mnajua kilichotokea huko, maneno mengi, lakini tuache hayo. Mwisho tumeambiwa kwa mujibu wa utaratibu na sheria inavyosema, katiba inayopendekezwa iko tayari. Mnayo? Mnayo? Nani anayo? Oh, yuko profesa anayo. Lakini mimi naona serikali inaahidi, na tunapenda wafanye hivyo, kwamba watasambaza hii katiba inayopendekezwa. Lazima isambazwe. Leo mmeiona kwenye magazeti, nasikia kwenye tovuti yupo. Basi leo tumekuja hapa kuanza utaratibu wa kuijadili sisi wananchi sasa wote kwa jumla. Hatusimamiwi na kundi, tunasimamiwa na sheria sasa na dhamira zetu. Mtumie sheria, mtumie dhamira zenu na amani ya taifa letu na umoja, tujadili kwa utulivu. Na sisi wananchi tunataka, hatutaki mjadili kama tulivyofanya kwenye bunge huku. Msifanye hivyo. Mjadili kwa nini? Kwa utulivu, kwa hoja. Hakuna kutishana, hakuna kuogopa mtu, hakuna kuogopa kundi, hakuna chama kukusimamia, na kama ukipenda ni sawa, hakuna shinikizo. Kazi hii ni yenu, na kama alivyoeleza hapa mwelezaji, mnayo nafasi ya tunachotaka tuelewe, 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 tuelewe vizuri. Kesho usimlaumu mtu, mjukuu wako asija akakulaumu.
Na wajao hawa miaka 100 ijayo yasije akadhani mlikuwa kundi la wajinga hamkuelewa mnafanya nini. Kwa hiyo hakuna marumbano hapa. Kuna kuzungumza kistaarabu. Tunarudia, zungumzeni taifa zima kistaarabu. Na mtu akikusukuma sema usinisukume, wacha nielewe. Hatutaki vilio vya kusukumwa. Tukisikia unalia basi wewe ni mjinga. Kwa nini unakubali kusukumwa? Kataa. Hilo la kwanza. La pili, sasa utaratibu hapa. Tumemchagua ndugu Warioba awe msemaji wetu mkubwa, atupitishe katika rasimu hii. Yeye aliipata mapema kidogo, kwa hiyo tumempa nafasi ya kutosha atupitishe mle. Si katika kila jambo, machache ya msingi kama atakavyokuwa ameona. Baadaye hawa Watanzania hawa walioshiriki kuja kwenu, baadhi yenu mmewaona huko, basi na wao kama kuna eneo limebaki watachangia kwa kifupi sana. Wao si wasemaji, wao ni wachambuzi tu. Chagua eneo unachambua. Baadaye tukimaliza itakuja kwenu. Kama na ninyi mnataka kuelewa eneo hujaelewa, tunataka uulize, hatutaki hotuba. Utataka kufafanuliwa hapo je, hapo je, kama kuna majibu hakuna. Kama hayako leo, kesho yatapatikana. La mwisho, mchakato huu unaanza leo, ni lengo letu kuendeleza katika maeneo mengine. Eneo la kwanza Zanzibar, kila wakati tunaomba waje hapa. Safari tunataka kwenda huko nako tuende kukaa nao. Eneo la pili huko Mbeya, huko hatujafika vizuri na wenyewe tunataka kusogea. Eneo la tatu Mwanza, huko tusogee, watu wa huko nao waje. Baadaye tutaona, na tukipata nafasi tutaona. Na jambo hili basi tushirikiane. Baada ya kusema hivyo, naomba sasa nimkaribishe ndugu Kasongo, sio mimi, basi aje amkaribishe huyo mtoa mada, na naomba msikilize kwa makini. Asanteni.
Basi kama alivyosema mfunguaji wa mdahalo huu Mzee Joseph Butiku, sasa ni zamu ya mimi kumkaribisha mtoa mada kuu, jaji mstaafu Joseph Warioba. Hata hivyo, kabla sijamwita, kuna kitu kimoja mimi binafsi kinanikereketa na nadhani wengi na nyinyi mtataka ufafanuzi. Kutoka Bunge Maalum la Katiba inasemekana wamechukua 80% ya mawazo yaliyotoka kwenye kamati hii, lakini na hii kamati kama walivyosema kwenye vyombo vya habari na Polepole walisema kwamba 80% wameiacha. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Jaji mstaafu, na kukaribisha.
Nani mwenye hii? Mwenye maiki hii aje aiweke sawasawa, kwa sababu bwana amenichukulia nafasi ya kutia.
Kuna maiki nyingine ndefu hii hapa, unaweza ukashika.
Kaa naye hii tu. Hamza, nakushukuru.
Na mpenzi mtazamaji, mambo ndo yanawekwa sawa sawa hapo ili tuweze kuendelea na mdahalo huu kutoka hapa Ubungo Plaza, na kama ulivyosikia mzee Butiku akiwa anaelezea juu ya nini kitafuata hivi sasa. Ni matangazo ambayo yanakujia kupitia hapa ITV na Radio 1 na hali kadhalika na Capital Radio. Popote mlipo, endeleeni kuwa nasi hadi mwisho.
Anaingia Profesa Kabudi. Yeye pamoja na marehemu Dr. Mvungi walikuwa wataalamu wetu wakubwa sana na walifanya research kubwa sana, ukiacha kushiriki kwa kawaida, lakini walitusaidia sana kwenye tume kwa utaalamu wao na uzoefu wao. Lakini nao wenzangu hapa wamewatambulisha, lakini wengine mmekaa nao huko. Maria Kashonda yuko pale, Jessica Mkuchu yuko pale, ambao walifanya kazi kubwa. Ilikuwa Mama Malale awe hapa, lakini amepata udhuru, na hasa nia yake ilikuwa kwa sababu hawa akina mama walitusaidia sana tulipokuwa tunazungumzia hasa 50-50, na walitufikisha mahali tukatoa kitu ambacho tuliamini utakuwa na uhakika wa 50-50. Tutakuja kuona kama katika katiba inayopendekezwa tuna uhakika wa 50-50. Mama Malale alikuwa azungumzie hilo, hayupo, nitajitahidi kidogo. Ndugu washiriki, kama alivyoeleza ndugu Butiku, na nadhani Polepole atakuwa amewaambia, tumepita awamu za mwanzo zile. Awamu ya kwanza ya kukusanya maoni, wananchi wakatoa maoni yao, tume ikaenda ikayachambua yale maoni, ikatengeneza rasimu ya kwanza. Baada ya kutengeneza rasimu ya kwanza kama sheria ilivyokuwa inaelekeza, tukairudisha kwa wananchi kupitia mabaraza ya katiba, wakaipitia, wakatoa maoni yao, ikarudi kwenye tume, tume ikachambua maoni hayo, na kama mlisoma rasimu ya kwanza, ilipokuja ya pili ilizingatia baadhi ya maoni yaliyotolewa na wananchi kwenye mabaraza, ikaja imefanyiwa mabadiliko, imekwenda kwenye bunge maalum kama katiba, kama sheria ilivyoelekeza. Bunge maalum limemaliza kazi yake. Sasa tunaingia kama alivyosema ndugu Butiku kwenye awamu ya mwisho ambayo ya wananchi. Wananchi sasa watafakari, na utafika muda, utafika wakati ambapo watatakiwa kutoa uamuzi wao kwa kupitia kura ya maoni. Sasa nianze kwa kueleza hii awamu ya mwisho. Zile awamu zilizopita ziliongozwa na sheria ya mabadiliko ya katiba, ndiyo iliyosema namna ya kukusanya maoni, kuandaa rasimu ya kwanza, kwenda kwenye mabaraza, kuandaa rasimu ya pili, kwenda kwenye bunge ambalo limetoa katiba inayopendekezwa. Hayo yote yalikuwa chini ya sheria ya mabadiliko ya katiba. Awamu iliyobaki inaongozwa na sheria ya kura ya maoni ambayo ilitungwa mwaka jana. Ninayo hiyo sheria hapa. Inao mchakato. Tulikuwa na mchakato mmoja mpaka ukaishia kwenye bunge maalum. Hii ina mchakato mwingine, namna ya kufikia kura ya maoni. Kwanza inasema katika muda wa wiki mbili baada ya rais kukabidhiwa katiba inayopendekezwa, ataitangaza kwenye gazeti la serikali. Nadhani hiyo hatua imekwisha tekelezwa. Na akishaitangaza kwenye gazeti, ataiagiza tume ya uchaguzi sasa ianze mchakato.
Na kazi ya kwanza ya tume ni kutunga swali ambalo wananchi wanatakiwa kulijibu. Na nadhani inasema kwamba wakipewa maagizo katika muda wa wiki moja, wao wametunga hilo swali, wananchi wataulizwa. Sasa sijui swali lenyewe litakuwaje, lakini jibu lake liwe ndio ama hapana, ndio naikubali ama hapana. Wakimaliza hiyo, kuna mchakato mwingine. Kwanza kuwe na elimu kwa umma kwa muda wa miezi miwili, siku 60. Elimu hiyo itatolewa na Tume ya Uchaguzi kwa kushirikisha asasi za kiraia kwa muda wa miezi miwili, ifanywe hiyo. Baada ya hapo ndio kunakuwa na kampeni. Kuna mwezi mmoja wa kufanya kampeni. Na sheria hii inasema watakaofanya kampeni ni kamati za kampeni. Hii inaanzisha kamati za kampeni mbili tu, kitaifa na kwenye jimbo. Kunakuwa na kamati mbili. Moja ni ya kuunga mkono katiba iliyopendekezwa. Ya pili ni ya kupinga katiba iliyopendekezwa. Sijui zinaundwaje, lakini ndivyo sheria inavyotaka kuwe na kamati hizo mbili, na ni lazima zisajiliwe na Tume ya Uchaguzi. Sasa hizo ndio zitafanya kampeni kwa mwezi mmoja, kisha tume itasimamia utaratibu mzima wa kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Sasa tuko wapi? Tumesikia matamshi mbalimbali, upigaji kura utakuwa lini? Sheria ilipotungwa, nadhani hatukuweza kujua mazingira yangekuwaje, kwa sababu ilitungwa kukiwa na imani kwamba wakati utakapofika watu wote walio na haki ya kupiga kura watakuwa wamekwisha andikishwa kwenye daftari la upigaji kura. Kazi hiyo bado. Kama ni wananchi wataamua, kwanza ni lazima ushughulikie daftari la kupiga kura. Ukimaliza hilo, sasa unaanza mchakato huu. Kwa maoni yangu ni kwamba kutahitajika mabadiliko katika sheria hii, kwa sababu mtiririko ulio hapa kwa sasa hivi haiwezekani. Haiwezekani. Tume inatakiwa iandikishe wapiga kura, na kwa taarifa ambazo tumesoma kwenye vyombo vya habari ni kwamba tume inasema mwezi huu itaanza uandikishaji wa majaribisho nadhani katika maeneo matatu manne hivi. Ikimaliza hilo, ndio mwaka kesho sasa itafanya uandikishaji wa wapiga kura. Wenyewe walisema nadhani wanafikiria kumaliza mwezi Aprili. Kwa hiyo tume haiwezi kuwa na michakato miwili kwa wakati mmoja, kwamba huku inashughulikia kuandikisha wapiga kura, huku inatoa elimu ya umma. Haitaweza. Imalize kazi moja kisha inakwenda kazi nyingine. Hii ni muhimu kwa sababu wananchi lazima wapate muda wa kujiandaa, wawe na uhakika. Na kujiandaa mojawapo ni kuhakikisha wako kwenye daftari la kupiga kura. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu nilipata kuyasema, ukifuata mtiririko huu Kwanza, nguvu zetu zote tuziweke kwenye kuandikisha wapiga kura. Tumalize. Tukimaliza, tuanze mchakato wa sheria hii. Tuanze na elimu kwa umma ikiendeshwa na Tume ya Uchaguzi kwa kushirikisha asasi za kiraia. Na mimi ningeomba asasi kwa kweli, kwa kuwa sheria imeruhusu, wajiandae kutoa elimu kwa umma. Na baada ya hapo tuje sasa kwenye kampeni. Sasa hivi kampeni inafanywa, lakini sio kampeni ambayo inafuatana na sheria hii, kwa sababu sheria hii inatambua kamati za kampeni hazijaundwa, na huwezi kuanza kampeni mpaka umetimiza masharti ya sheria hii ya kura ya maoni. Kwa hiyo hilo ndilo nitaka niseme kwanza, kwamba tuzingatie sheria inavyosema. Siku ya kupiga kura, rais ana madaraka ya kuagiza tume kusema mwanze mchakato wa kujiandaa ili wananchi waje wapate nafasi ya kupiga kura ya maoni. Rais ana madaraka ya kuambia kura ya maoni iwe katika kipindi fulani. Lakini sheria hii inasema atakayetamka siku yenyewe ya kupiga kura ni Tume ya Uchaguzi. Ikishajiandaa naweka hivi, ndio itasema kipindi hiki itakuwa ni kura, itakuwa ni elimu kwa umma kutoka tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Baada ya hapo, kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani itakuwa ni kampeni. Na hii sheria inasema kampeni inakwisha saa 24 kabla ya upigaji wa kura, ndio atasema siku fulani ndio ya kupiga kura. La kwanza hilo. Sasa baada ya kusema hilo la mwanzo, iangalie sasa katiba inayopendekezwa. Nia kwa kweli tujielimishe sisi wananchi, tujue nini tutakachokipigia kura. Ipo katiba iliyopendekezwa. Mpaka sasa wananchi wengi hawajaiona. Watasikia watu wanafanya kampeni, mkubali hili ama mkatae hili, lakini wenyewe hawajaiona. Ni matumaini yangu tunaanza hivi, pamoja na aliyosema ndugu Butiku, mimi nategemea tutakapofika, tunataka tuanzishe hii ili wanaohusika kutoa elimu kwa umma wajiandae, nao ni tume yenyewe pamoja na asasi za kiraia, ili waje wawapitishe wananchi kwenye hiyo katiba inayopendekezwa, wajue nini kiko kwenye katiba hiyo. Sasa hadi sasa nadhani haijasambazwa, mimi sijaipata ile ambayo imetolewa na bunge maalum, zile ambazo zimeandaliwa kule. Niliwaambia vijana wangu tu, mimi sio .com, sijui vijana wangu ni .com. Wakasema mzee, tunaweza kutolea kwenye tovuti. Kwa hiyo akanitolea kwenye tovuti, nayo nimekuja nayo ambayo ilitoka kwenye tovuti, lakini nangojea ile official niione. Lakini kutokana na haya niliyoona kutoka hii niliyopata kwenye tovuti, katiba inayopendekezwa ina ibara 296. Iliyopendekezwa na tume ilikuwa na ibara 271. Kwa hiyo hii imeongeza ibara kama 25 zaidi. Haiwezekani kuzipitia zote, na sio nia yetu kwa kweli kupitia ibara. Hamza amenichokoza Yeye hakungojea mpaka tumalize ndiye aulize swali lake. Yeye ameliuliza kwa kunikaribisha. Moja ni hiyo kwamba katiba inayopendekezwa 81% imetokana na rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, na ni 19% ambayo imetokana na bunge maalum. Nimesema huko nyuma na narudia. Ukihesabu ibara moja moja utafikia uamuzi huo. Lakini swala hili sio la ibara, idadi ya ibara. Swala hili linahusu mabadiliko. Kuna mabadiliko gani kati ya katiba? Kuna mabadiliko gani kati ya katiba ya sasa na katiba inayopendekezwa? Ukiichukua rasimu iliyopendekezwa na tume, utakuta mambo mengi. Kama unafata ibara, mambo mengi yako katika katiba ya sasa. Kwa sababu hii sio mpya kabisa. Yale yote mazuri yaliyo katika katiba ya sasa yalibaki vile vile. Na hata ukichukua katiba inayopendekezwa, sehemu kubwa ya mambo pamoja na ibara zingine hazikubadilika kabisa, ni zilizo katika katiba ya sasa. Kwa sababu kazi yetu ilikuwa sio kuondoa kila kitu, yale mazuri. Na ingekuwa ajabu sana kama tungeona katiba hii ni ovyo, na kwa muda wa miaka 50 tumeendelea tukiwa na katiba, kuna mengi mazuri. Sasa yaliyobaki ambayo yalikuwa machache, yale ambayo yalikuwa yanaleta mabadiliko, yale ambayo yalitoka kwa maoni ya wananchi yanataka kuleta mabadiliko makubwa, na tume ikayaweka kwenye rasimu, mengi hayakukubalika kwenye bunge. Nitataja kwa kifupi ambayo hayako katika katiba ya sasa na ambayo yalikuwa kwenye rasimu ya tume. La kwanza linahusu tunu na maadili. Katika katiba ya sasa hatuna sura inayozungumzia tunu na maadili. Hili lilikuwa jipya na lilikuwa ni badiliko kubwa, halikukubalika. Pili, ilikuwa madaraka ya wananchi. Hatuna katika katiba ya sasa ambapo kuna ibara ama sura inayowapa wananchi madaraka ya kuwajibisha wawakilishi wao. Hili lilikuwa ni jipya la wananchi kupata madaraka ya kuwajibisha wabunge kabla ya kipindi hakijaisha. Ni jipya, ni jipya. Ukisoma katiba inayopendekezwa haliko mahali popote, limekataliwa. La nne ambalo lilikuwa ni badiliko kubwa kabisa, ilikuwa ni mgawanyo wa madaraka. Tenganisha serikali na bunge. Rais asiwe sehemu ya bunge, mawaziri wasiwe katika bunge. Hili lilikuwa ni badiliko kubwa. Ukisoma katiba inayopendekezwa hutaliona mahali popote, limekataliwa. La nne ilikuwa ni muundo wa muungano, ilikuwa kubwa kabisa, limekataliwa. Haya ndiyo yalikuwa mapendekezo ambayo yangeleta mabadiliko makubwa kwenye katiba, hayakukubalika. Kuna sehemu, sio kwamba yote ni mbaya, kuna sehemu ambazo ni nzuri katika katiba inayopendekezwa. Kwa leo, kwa sababu ya muda hatutaweza kuyaeleza, tutapata muda, lakini naweza kusema la kwanza, Ukichukua malengo muhimu yamo katika katiba ya sasa, lakini kwa kifupi, tume iliyafafanua kwa upana malengo ya kisiasa, malengo ya kiuchumi, malengo ya kijamii, malengo ya kiutamaduni, malengo ya kimazingira. Iliyafafanua kwa sababu hii ndiyo inaonyesha dira ya taifa, mnakwenda wapi. Na wananchi wengi sana walizungumzia hii. Wengi walikuwa wanasema wakati wa Azimio la Arusha tulikuwa tunajua tunakwenda wapi. Sasa hivi hatujui, tunataka dira. Kwa hiyo tume ikaona iyafafanue haya, ikafafanua kwa kirefu. Yamo katika katiba inayopendekezwa, ingawa hapa na pale wameweka vikwazo. Wameweka vikwazo, wenzangu watakuja waeleze kuna vikwazo. Lakini hiyo ni sehemu ukichukua ni tofauti na katiba ya sasa. Hilo moja. La pili, haki za binadamu. Wananchi walizungumza sana juu ya haki za binadamu. Walizungumzia zilizokuwapo na vikwazo vyake, utekelezaji wake, na wakataka haki mpya ziingizwe. Tume ilifanya hivyo. Kwanza iliboresha zilizokuwapo, na nyingi ziko katika katiba ya sasa, ikaziboresha kuondoa vikwazo. Tutatoa mfano kwamba kulikuwa na haki ya kushiriki katika utawala wa nchi, lakini ilikuwa imewekewa kikwazo kuzuia mgombea huru. Tukaisafisha ile ili kuruhusu mgombea huru. Kwa hiyo tukasafisha zilizokuwapo, lakini tukaongeza nyingine. Zilikuwa nyingi kidogo: haki za wazee, wanawake, watoto, watu wenye ulemavu, vijana, wafanyakazi, wengine kaongeza. Bunge limekwenda nalo limeboresha na limeongeza haki nyingine. Kwa hiyo sehemu ya haki za binadamu katika katiba inayopendekezwa imeboreshwa. Na ukichukua haya ambayo yanazungumzwa kwamba kila kundi mahitaji yake yamezingatiwa kwa kiwango kikubwa, ni kwenye malengo muhimu. Humo ndio utakuta, labda niseme malengo muhimu hasa ni mambo gani ambayo yalizingatiwa. Kisiasa. Kisiasa nasema ni pamoja na kuzuia, kuondoa dhuluma, vitisho, ubaguzi, unyanyasaji, rushwa na kadhalika. Hayo ni malengo ya kisiasa, kwamba dira yetu kisiasa tuzuie mambo haya. Kiuchumi ni pamoja na kuimarisha vyama vya ushirika, kuchakata bidhaa za kilimo, ufugaji na uvuvi na madini, kuhakikisha wakulima, wafugaji na wavuvi wanakuwa na ardhi na nyenzo kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao. Kijamii ni kuhakikisha kuwa huduma na hifadhi ya jamii kwa wasiojiweza, wazee, watoto na watu wenye ulemavu, msaada wa kisheria kwa wananchi wasio na uwezo, haki ya mtu kujipatia elimu. Na sisi tulikuwa tumesema elimu mpaka sekondari iwe bure, lakini nadhani katika hii wameishusha chini kidogo. Na pia huduma bora ya afya kwa watu wote, ikiwa ni pamoja na haki ya uzazi salama. Sasa ukiona anayosema makundi yote haya, Utakuta wanayosema iko katika malengo, iko katika malengo na machache yako kwenye haki za binadamu, lakini ilisema kimetiwa kikwazo kwamba haya hayana nguvu ya sheria. Unasema kila mtu mambo yake yamezingatiwa, lakini unasema hayana nguvu ya sheria. Lakini pia katika sehemu hiyo wameanzisha taasisi kwenye malengo muhimu, huwa wanatoa ya jumla, huanzishi taasisi, lakini kule wameanzisha taasisi mbili, tume ya mipango na tume ya teknolojia. Sasa hizo huwezi kutia katika malengo muhimu. Hiyo huwa unatia kama ukiona mwisho kule kuna tume zimewekwa, kwa sababu inakwenda kwenye uendeshaji. Na pia wamebana, wanasema bunge litakuwa linatunga sheria. Ukishafanya hivyo ni kwamba unatoa tena mwanya wa bunge kuja kubadili hii dira ambayo imetoka kwa wananchi. Hilo ni moja. La pili ambalo kwa kiwango limezingatiwa, madaraka ya rais. Wananchi walizungumza sana juu ya madaraka ya rais. Tume ikapendekeza kwamba kwanza rais awe na madaraka hasa kwenye uteuzi kwa ngazi za kitaifa. Huku chini madaraka hayo yarudishwe kwenye tume za utumishi. Bunge limekubali hilo. Tume ilipendekeza kwamba rais awekewe utaratibu wa kushauriwa katika uteuzi, kuwe na kamati zinamshauri ama tume ziwe zinamshauri. Wamekubali. Kwa mfano tume ya uchaguzi ni kwamba kunakuwa na kamati ndiyo inapokea maombi, inawachuja, kisha inapendekeza kwa rais, unaweza kuteua kati ya hawa. Wamekubali. Tume ilipendekeza baadhi ya nafasi viongozi wale wathibitishwe bungeni, kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mwenyekiti wa tume ya haki za binadamu, jaji mkuu. Bunge limeondoa ile kwa maelezo kwamba itakuwa bunge linaingilia mihimili mingine, lakini wamebakiza ya kumthibitisha waziri mkuu. Nia ya tume ilikuwa ni kuleta uwazi zaidi katika uteuzi. Kisha teua unapeleka kwa wawakilishi wa wananchi, na yule mtu akitoka kule anakuwa na imani kwamba mimi nimeteuliwa na wananchi wamenikubali. Ukiacha hivi bado wanabaki ni wateuli wa rais tu, lakini kwa kiwango kwenye madaraka ya rais wamekubali. Kwenye bunge nimesema juu ya 50-50. Ilikuwa Mama Malale aeleze lakini hayupo. Naweza kusema hivi, sisi tuliweka idadi ya wabunge, lakini tukaenda mbali zaidi kuhakikisha unasema kila jimbo kuwe na wabunge wawili, moja mwanamume, moja mwanamke. Hapa wameweka kiwango cha wabunge kati ya 340 na 390, lakini hawajagawa. Wanasema kwa wale watakaochaguliwa, kwa sababu hao ni pamoja na wanaoteuliwa na rais. Sisi tulikuwa tumewaondoa, lakini bunge limerudisha wale wanaowakilisha watu wenye ulemavu. Kisha wanasema wale wanaochaguliwa wazingatie msingi wa usawa. Sasa kuzingatia msingi wa usawa, huna hakika kama itakuwa 50-50. Sisi tulitaka kuwe na uhakika, katiba yenyewe itamke jinsi unavyopata 50-50, jinsi ilivyotiwa hapa, jinsi ilivyotiwa hapa Hakuna uhakika wa 50-50. Wanasema sheria itakuja kutungwa. Hili sisi tulipenda liwe kwenye katiba, lisiwe jambo la sheria. Ujue kwenye katiba inakwambia lazima iwe 50-50 na uwe na mechanism ya kupata 50-50. Hapa tulipendekeza tume huru na namna inavyopatikana, bunge limekubali, hiyo ipo sawa. Tulipendekeza mgombea huru. Mkisoma katiba inayopendekezwa, mgombea huru ndiye amewekewa masharti kwenye katiba, tena masharti magumu, ikiwa ni pamoja taji lini alitoka kwenye chama cha siasa. Kwa maana nyingine wanasema ninaanza, kama unataka kuwa mgombea huru, huu umetokana na chama cha siasa na mengine mengi. Ukiyaona yale, kwa sababu kwa wale wengine wameacha yaende kwenye sheria ya uchaguzi, lakini haya yametiwa kwenye katiba. Ukiyasoma utaona hapa hakuna atakayetekeleza yale masharti aweze kuwa mgombea huru, ikiwa ni pamoja na ilani. Mimi nilikuwa najiuliza kama kwenye kitongoji mtu anataka kugombea kuwa mwenyekiti wa kitongoji, hivi ni lazima hakiki atoke na ilani, atengeneze ilani? Bado kuna kikwazo hapo. Sasa nirudi yale ambayo makubwa, maadili. Wananchi walizungumza kwa uzito sana juu ya kuporomoka kwa maadili ndani ya jamii na ndani ya uongozi. Walisema maadili katika nchi yetu yameporomoka. Wakasema tuanze kujenga misingi ya maadili. Na kwanza ni lazima tuwe na tunu za taifa, kwa sababu hizo ndio msingi wa desturi, mila na utamaduni wa jamii yoyote. Na wakazitaja, wakasema utu. Kama unathamini utu, maana yake unaona wote ni sawa, hukubali ubaguzi, hukubali tabaka. Kwa hiyo ukiulizwa Mtanzania ni mtu wa aina gani, nasema ni mtu anayethamini utu. Tukasema uzalendo. Ukiulizwa Mtanzania ni mtu wa aina gani, utasema huyu ni mzalendo, anaweza hata kuifia nchi yake. Sasa Mtanzania ni mtu wa aina gani? Mwadilifu. Tukaenda uwazi, uwajibikaji. Bunge limesema hizi sio tunu, wameweka tunu zingine. Sisi tulipoisoma zile tunu walizoweka kwa kweli ni urithi, sio tunu. Muungano sio tunu, ni urithi, ni heritage, ni heritage ambayo ni muhimu, ni heritage, lakini sio tunu. Tunu ni ya Watanzania wote. Wamesema hii itakuwa misingi ya utawala bora. Huwezi kusema uzalendo unahusu watawala peke yao. Hilo limekataliwa. Ile ya madaraka ya kutenganisha kumgawanyo wa madaraka nimekwisha ieleza. Muda wangu ni mfupi, ngoja nieleze mawili. Moja ni muungano. Muungano sisi tulisema kubaki na serikali mbili inahitaji ukarabati mkubwa. Bunge limefanya ukarabati. Sasa sina hakika kama ukarabati huo ni wa kutosha. Zanzibar walikuwa na madai mengi. Moja ilikuwa kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano. Nitamwachia wazi, tagusia tu nione kama bado anafikiri sisi tumevaa koti lile. Pili, walisema mambo ya muungano yamekuwa mengi, yanaingilia mamlaka ya Zanzibar, yapunguzwe. Tatu, rais wa Zanzibar awe makamu.
Nne, mambo ya fedha. Sasa humu Zanzibar wamekubaliwa mambo ya muungano yamepunguzwa, mambo yote ya uchumi yameondoka. Wamekubaliwa rais wa Zanzibar awe makamu, lakini kwa kupunguza mambo ya muungano, kwa maoni yangu, umefanya Tanganyika ndiye iwe muungano, kwa sababu sasa serikali ya muungano haina kazi Zanzibar, haina mamlaka hata kidogo Zanzibar. Kama nilivyosema siku chache zilizopita, serikali hii haivuki bahari, inabaki huku. Lakini serikali hii ndio imehodhi sovereignty ya nchi. Sovereignty ya nchi iko katika serikali ya muungano. Kwa hiyo kama ikitumia ile sovereignty na inashughulikia na bara tu, bara ndio itafaidi sovereignty ile. Zanzibar itakuwa inaomba. Hata hii wanayosema kwamba inaweza kujiunga na jumuiya za kimataifa, jumuiya zote zinazohitaji sovereignty, Zanzibar haiwezi kujiunga. Haiwezi kuingia kwenye jumuiya ya Afrika ya Mashariki, haiwezi kuingia kwenye SADC, haiwezi kuingia kwenye AU, haiwezi kuingia Umoja wa Mataifa. Wale wanaowakilisha nchi wanakwenda wakiwa na sovereignty ya bara, na kwa kuwa rasilimali zilizo chini ya serikali ya muungano ni bara na rasilimali za Zanzibar ziko chini kule, hii ni serikali ya Tanganyika. Sisi tunaona koti limekuwa kubwa zaidi ama limebana. Nadhani kwa awali ni kwamba limebana zaidi. Limebana zaidi, na bado utapata malalamiko ya bara. Hivi kwa nini Wazanzibari kila mambo yao yote wanafanya huko, sisi hatuendi huko, lakini wenyewe wanakuja huko, wanakuja tunakaa, wanakuja kuamua ya nani mambo yao wanaamua kule, lakini wabunge wa Zanzibar wanakuja huko, wanakuja kuamua ya nani. Litakuwa hapo lalamiko hilo. Lakini la pili, kwamba sisi tulifanya mambo ya muungano machache kwa sababu tulipendekeza serikali tatu ili kila upande uwe na mambo yake. Hii serikali ya muungano itawasaidia wote wawili. Hapa wameongeza baadhi, lakini moja ambalo wameongeza ni kodi, kodi ya mapato, ushuru wa forodha na ushuru wa bidhaa. Hili liko katika katiba ya sasa, lakini ndilo lilikuwa swala la kwanza kuleta mgogoro kwenye muungano, kwa sababu Zanzibar ina autonomy, ina serikali. Sasa ikaonekana kama unachukua vyanzo vyote vikubwa vya mapato na huku umewapa autonomy, wataendeshaje serikali? Ikawa mgogoro. Mwaka 77 CCM ndio imeundwa tu na ilikuwa na supremacy, ikaamua mapato yale yabaki Zanzibar, na tangu wakati huo kodi ya mapato, ushuru wa forodha, ushuru wa bidhaa kutoka Zanzibar hayaji kwenye muungano, yanakwenda kwenye hazina ya Zanzibar. Sasa wamerudisha. Hata rais alipohutubia bunge alitaja hili ni mojawapo ambalo lilikuwa limeondolewa kwenye mambo ya muungano. Sasa imerudishwa. Unawapa madaraka zaidi, lakini uwezo wa kifedha unaondolea. Mimi sina hakika kama Wazanzibari hili watalikubali. La tatu, humu kifungu cha 294 nadhani. Sijui mtu anaweza kunipa nikasoma 294 cha katiba inayopendekezwa. Awali naweza mambo ya mpito. Mambo ya mpito kinasema hivi: mambo yafuatayo yatafanyika na kukamilika katika muda wa mpito. A, kurekebisha katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 ili kuiana na masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. B. Kutunga na kurekebisha sheria mbalimbali za Jamhuri ya Muungano, sheria ambazo sio za Muungano zinazohusu Tanzania bara na sheria za Zanzibar ili kuiana na masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Bara walilalamika wakasema Zanzibar imekuwa huru, ina wimbo wake, ina bendera yake, ina nembo yake, imejiita nchi, imebadili katiba. Katiba ile imezuia sheria za bunge kutumika Zanzibar mpaka ziende kwenye baraza la wawakilishi. Sheria ile imezuia kesi fulani fulani zisiende kwenye mahakama ya rufaa zinazohusu haki za binadamu, zinazohusu tafasiri ya katiba na zinazotoka kwa mahakama za kadhi. Imezuia. Katiba ile imesema Zanzibar ni nchi na rais wa Zanzibar ana madaraka katika nchi ile. Kwa hiyo amehamisha madaraka ya rais wa Jamhuri ya Muungano ya kuigawa nchi katika maeneo ya utawala, wamepeleka kwa rais wa Zanzibar. Watu wa bara walilalamika kwamba Wazanzibari huku wanapata ardhi, lakini watu wa bara kule hawapati ardhi. Watu wa bara walilalamika wakasema huku Wazanzibari wanaweza kushiriki katika utawala, kuchaguliwa kwa madiwani kawaida, lakini wa bara kule hawana hiyo. Sasa Mungu hivi vinaonyesha kwamba wamekubaliana waende wabadili. Mimi nasema kama Zanzibar imekubali, watu wa bara hakuna malalamiko, watakuwa wameridhika. Tatizo langu kisiasa, inawezekana? Atakuja nisaidie Awadhi, lakini mimi bado na wasiwasi. Ukiona hali ilivyo Zanzibar, wana serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kwa hili wamechukua misimamo tofauti. Wasipokubaliana haitawezekana kufanya mabadiliko haya. Yasipofanyika, katiba hii tunayozungumza itakuwa ya Tanganyika, haitagusa Zanzibar. Tutakuwa na nchi mbili, tutakuwa na nchi mbili, na hilo ndio linanitia wasiwasi. Kama tunataka tufikie hiyo, ni lazima Wazanzibari wafikie maridhiano, wafikie maridhiano pande zote mbili. Wale makamu wawili wao wamefikia maridhiano, wawili wote wale waende kibanda maiti kwa pamoja, waambie wananchi wa Zanzibar tumekubaliana. Wasipokubaliana, tutakuwa na tatizo kubwa Zanzibar. Tutakuwa na Baada ya kusema, nimalizie moja. Malizie moja. Katika mchakato huu, baadhi yetu tunapenda sana kutumia jina la Mwalimu. Tunatumia jina la Mwalimu ili kuunga mkono hoja zetu. Na wakati mwingine nikisikia tunavyolitumia, wengine tuliishi na Mwalimu, unasema hivi tunamzungumzia Mwalimu yule yule ama mtu mwingine? Mimi najiuliza, hivi Mwalimu angekuwa? Mwalimu amekufa akisema Azimio la Arusha hajaona hata mahali pa kutia koma. Alikuwa analiamini mpaka amekufa. Mwalimu kuna wakati mapema kabisa watu akamletea barua kumshawishi kusema fedha zako zitakuwa salama ukifungua akaunti nje. Yeye na mzee Jamal aliletewa barua aina hiyo. Sio kwamba alikataa, aliitangaza kwenye vyombo vya habari na kuikemea. Mimi najiuliza, Mwalimu angekuwa hapo Tanzania wanasema tutie ya uongozi kwenye katiba, hivi angekataa? Angekataa miiko isiingie kwenye katiba? Angekubali watu wa kaunti nje nchi? Angekubali wapate zawadi wa Nasema sio mwalimu huyu, sio mwalimu huyu. Mwalimu alikuwa na courage kubwa ya kufanya maamuzi magumu sana, hata ambayo yalikuwa yanamhusu. Akiona ni kwa manufaa ya nchi, atafanya uamuzi ule. Azimio la Arusha, Azimio la Arusha ilikuwa baada ya uhuru. Tutulie tu, waache mwache, tuache, tuache, mwache, usiwe na vurugu, na waombe na vurugu. Ngoja wamalize, nataka nimalize hii.
Ngoja kidogo tuambie wanyamaze.
Ni nani hao?
Haya, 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 wote mkae chini, wote mkae chini. Naomba mkae chini wote, mkae chini, mkae chini, mkae chini, mkae chini, mkae chini, mkae chini, mkae chini. Naomba mkae chini wote. Naomba mkae chini, mkae chini, mkae chini. Naomba mkae chini, mkae chini. Wote mkae chini, wote mkae chini.
Mambo mbalimbali bado yanazidi kutokea hapa ambayo hayakutarajiwa kabisa. Wakati aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba akiendelea kutoa maelezo mbalimbali juu ya umuhimu wa kuzingatia mambo ya msingi katika katiba inayopendekezwa. Basi kumejitokeza mambo ambayo hayakutarajiwa kabisa, kwamba mabango fulani fulani yalifumuliwa tu huko yalikokuwa, na hata hivyo utulivu unazidi kuwekwa hapa, lakini tukumbuke tu kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba, alikuwa anaendelea kutoa maelezo mbalimbali juu ya yaliyomo katika rasimu ya katiba inayopendekezwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile akijaribu kuelezea kile ambacho kilikuwemo katika rasimu ya pili ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Naam, kwa hakika tumeweza kusikia mengi tu kutoka kwa Mheshimiwa Warioba akitamka wazi kwamba swala la katiba ni la mabadiliko yaliyomo katika katiba iliyopo hivi sasa, na kwamba rasimu ya katiba inayopendekezwa ibara nyingi zimo katika katiba iliyopo, kwa maana ya katiba ya sasa. Na hapa alikuwa anajaribu kutoa ufafanuzi juu ya swali lililoulizwa na mwenyekiti wa mdahalo huu, Bwana Hamza Kasongo, ambaye wakati wa kumkaribisha alimuuliza kujaribu kuelezea kama vyombo vya habari kadhaa vilivyokuwa vimeandika taarifa kwamba 80% ya mapendekezo ya rasimu ya pili ya katiba iliyotolewa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba yametupwa nje na 20% tu ndio yaliyotumika, na ama kinyume chake kama ambavyo vyombo hivyo vilivyokuwa vimeandika kwamba kwa kweli kilichotumika ni 20% tu na sio 80% kama ambavyo taarifa hiyo ilivyokuwa imetolewa. Utulivu bado unaendelea kutafutwa hapa kwa namna moja au nyingine ya hicho kilichotokea, lakini kama ilivyo, mpenzi mtazamaji wa ITV na hali kadhalika msikilizaji wa Capital Radio na Radio 1, yanazidi kuendelea hapa katika mdahalo huu wa kujadili umuhimu wa kuzingatia mambo ya msingi katika katiba inayopendekezwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unafanyika hapa Ubungo Plaza, Dar es Salaam leo Jumapili tarehe 2 Novemba, mdahalo ambao umeandaliwa na Taasisi ya Mwalimu Nyerere ikitaka kujadili mambo ya msingi katika katiba inayopendekezwa. Sababu za msingi za kutokea kwa hiki kinachoendelea ndani ya ukumbi huu wa Ubungo Plaza kwa kweli hakifahamiki, lakini kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Taasisi ya Mwalimu Nyerere ni kwamba washiriki katika mdahalo huu ni baadhi ya waliokuwa makamishna wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, akiwemo yeye mwenyekiti wa tume Jaji Joseph Sinde Warioba, vile vile mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Mwalimu Nyerere Mzee Joseph Butiku, vile vile mtumishi wa umma mwandamizi mstaafu huyu Bibi Mwantumu Malale, na hali kadhalika rais wa Chama cha Wanasheria Zanzibar ndugu Awadh Ali Saidi, na vile vile mdau wa maendeleo ndugu Humphrey Polepole. Pamoja na hao pia kama ambavyo picha mbalimbali zilikuwa zinaonesha kwamba Profesa Baregu, jaji mstaafu Mzee Ussi kutoka Zanzibar na ndugu Mohamed Mshamba kutoka Zanzibar pia naye alitarajiwa kuwekwa hapa na pia angepata fursa ya kuweza kutoa machache kuhusiana na mdahalo huu ambao umelenga kujadili umuhimu wa kuzingatia mambo ya msingi katika katiba inayopendekezwa. Kwa hakika ukumbi ulikuwa umekwisha kuwa umekamilika. Idadi kubwa ya watu wamewasili hapa katika ukumbi wa Ubungo Plaza ili kuweza kusikia nini Taasisi ya Mwalimu Nyerere imeandaa katika kulijadili hii katiba inayopendekezwa kama ilivyopitishwa na Bunge Maalum la Katiba. Ni mambo ya msingi yaliyomo katika katiba hiyo kwamba yalipangwa yaainishwe na kujadiliwa. Naam, mambo yanaendelea kuwekwa sawa hapa katika ukumbi na utulivu kamili utakapokamilika tutaweza kwenda hewani kuendelea na mdahalo huu. Kumbuka ni nia njema tu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyokuwa tume kujaribu kueleza na wao walioandaa na kile ambacho wamekiona kikiendelea kuelezwa hapa na pale kuhusiana na rasimu ya katiba inayopendekezwa. Mdahalo huu kama nilivyosema umeandaliwa na Taasisi ya Mwalimu Nyerere na kikubwa ambacho kilipangwa kujadiliwa hapa ndani na kwa kweli kilikuwa tayari kimekushaanza ni kujadili umuhimu wa kuzingatia mambo ya msingi katika katiba inayopendekezwa. Haijafahamika hasa hasa imekuwaje mpaka kufikia hatua hii iliyofikia hivyo sasa, lakini tuliona tu mwishoni mwishoni kwamba mabango yaliinuliwa na kuweza kuonekana vurugu fulani fulani zikitokea. Na hiyo basi ndio hali halisi kama inavyoendelea hapo ukumbini, lakini kwa kuwa kinachoendelea hakina manufaa sana kwa Watanzania, nafikiri Tujaribu kurudi studio ili kungojea kidogo hali itakapokuwa imetulia tuweze kukaa kwa ukamilifu na mambo yaweze kuendelea yanavyopasa. Hivyo basi turudi studio ili tungoje kidogo mambo yakae kwa utulivu, kisha tutarudi kuendelea na mdahalo. Kwenu studio.
Watanzania tunashukuru kwa kutufanya super brand namba nchini kwa mwaka 2013. Tutaendelea kuwapa huduma